Za usoni. Leo tunatarajia vijana hawa 500 waanze mpangilio wa mafunzo moja kwa moja, na pia kwa kuongezea tu hapo tutatoa zile award letters kwa wale watarajiwa ili waanze mafunzo hayo ambao wamenufaika kwa ushirikiano kati ya KCB Bank kupitia KCB Foundation na GIZ kupitia mpango wa TUJIAJIRI. Mwaka 2023 ambao ndio sasa tulipo, KCB Bank itawezesha vijana 5,000 kwa kuwasomesha kozi mbalimbali kupitia VETA. Ni matumaini yangu kuwa wale wote wanufaika wataenda kutumia fursa hii kwa ufasaha, watachukua vile vipaji walivyovipata, mafunzo waliyopata kwa ajili ya kuendeleza familia zao na pia kwa ajili ya kubadilisha nchi yetu kutoka kwenye dhana ya umaskini na kwenda kwenye dhana ya ujasiriamali ambao ni wa kiteknolojia zaidi. Mwisho kabisa, napenda kusema asante sana kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema, na sisi kama KCB Bank tunasema for people for better. Turudie wote, KCB Bank.
Matokeo tumeyaona kwa wale vijana na tunaamini kwamba yale mabadiliko walioyapata ambayo wamewafanya sasa hivi waweze kwenda kujiajiri ndio mabadiliko ambayo nchi inaona ni vema yaweze kutokea. Kwa maana wanasema ukiweza kumbadilisha mtu mmoja kwenye maisha, namna ya kuenenda, namna ya kufanya vitu vyake, lakini mwisho wa siku akawa na mabadiliko pia kiuchumi, maanake hata wale waliomzunguka pia watakuwa na mabadiliko ya kiuchumi. Ataweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki, na katika kuwasaidia hivyo, maanake inaenda kupelekea sasa kuwa na ukombozi wa kiuchumi kwa mtu binafsi, kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia na ukombozi kwa taifa zima. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi VETA pia tunalichukua, tunalifurahia, lakini tunavyoona wananchi wa Tanzania wanakuwa na mabadiliko, wanaweza kujitegemea, wanaweza kujikwamua kiuchumi kupitia ujuzi tunaotoa, kwetu sisi VETA tunaona ni jambo muhimu na ni jambo ambalo tunaona lile kusudio la uanzishwaji wa taasisi yetu ya VETA basi limeanza kufikiwa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana KCB katika hilo na kuweza kutushirikisha, na sisi tunajua kwamba tunaenda kutekeleza ili kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanaenda kupata ujuzi utakaokuwa na tija katika mabadiliko katika maisha yao, lakini pia na uchumi. Lakini sambamba na hilo, nipende kusema wanufaika wa mradi, nadhani mmesikia kuna wanufaika wengine ambao wamesha nufaika na mradi huu na wameweza kwenda. Na katika kunufaika huko kuna kunufaika katika namna nyingi. Utakuja, utapata ujuzi, utapata uelewa wa mambo, utajua ufanye vipi shughuli zako, lakini mwisho wa siku tunachokiamini ni kwamba utakavotoka basi lazima utaenda kubadilisha maisha ya kwako binafsi, lakini na ya wale wote waliokuzunguka kule unapofanya shughuli zako. Lakini imesemwa pia hapo awali kwamba lazima ukafanye shughuli zako katika viwango vya juu. Ujuzi unaenda kupewa, unaweza ukawa umekuja unao ujuzi au unaweza ukawa umekuja hauna ujuzi, lakini nia yetu tunataka sisi tukuongezee ujuzi, lakini tukubadilishe katika utendaji wa shughuli zako unazozifanya, biashara yako unayoifanya. Utakavyokuwa tofauti, ndipo pale tunaposema kwamba mabadiliko katika utekelezaji wa shughuli za kibiashara yapo. Utakavyokuwa tofauti, unaweza ukawa wewe una saluni na katika mtaa unaofanya shughuli zako ziko saluni 10, lakini watu wanajaa kwako. Watu wanaweza wakahisi sasa wewe bwana ulitoka ukaenda kwa babu kule kijijini akakutengeneza kidogo, umerudi unawavutia wateja. Kumbe ni ujuzi uliokuwa nao umekubadilisha ukakufanya uweze sasa kuwahudumia watu vizuri, na watu wanapenda huduma zako, na mwisho wa siku unakuwa na wateja wengi. Kwa vivyo hivyo, hata ukiwa kama wewe ni Mpikaji, umepika chakula kizuri, watu wanakuja kula kwako, watu wataongea maneno mengi, lakini kumbe ni ule ujuzi ambao umeupata uliokubadilisha kwa kufanya sasa uweze kutoa huduma bora na watu wakawa wanaona bora kuja kwako kupata hizo huduma. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tumekuja tupate mafunzo, tuongezewe ujuzi, tupate uelewa. Pale tunapotaka kuelewa zaidi tuseme, usiwe muoga kutaka kupata ufafanuzi zaidi ili uweze kuelewa zaidi katika vile utakavyofundishwa.
Naitwa Flora Joseph, ni mnufaika wa KCB Bank Tujiajiri Program. Katika programu hii nimechukua fani ya mapishi, na katika fani hii inategemea itanisaidia kupata ujuzi wa kuweza kujiajiri tuseme kwenye ili kukuza hichi kipaji cha upishi, kuwa na jina na kuwasaidia Watanzania wengine watakao kwenye biashara. Wito wangu kwa vijana na washauri vijana, msipende kuchezea fursa. Mkipata fursa tuzitumie. Asanteni KCB Group kwa kunipa fursa hii. Asanteni sana Watanzania.
Kwa jina naitwa Salum Chiwili.
Nadhani pia umefafanua huo ubunifu mlioonyesha, nadhani ni kiwango cha juu sana.
Mimi ni mnufaika wa mradi huu wa Tujiajiri unaodhaminiwa na KCB Bank.
Zoezi la mwisho ambalo limebaki ni kwa ajili ya kupata utaratibu na kupata orientation masuala mbalimbali ya vyuo, lakini kabla ya kufanya hivyo
Kwangu mimi hii programu itanisaidia kujiajiri na kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana wengine, sababu mimi nimechagua kujifunza masuala ya upishi na lengo la kufungua mgahawa ambao utakuwa ni mgahawa wa kisasa, nitaweza kuhudumia watu mbalimbali na pia nitaweza kutoa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania.
naomba kadi kuwapatia ile kadi au sio? Baadaye mtaiona kwenye kaunta zetu za Instagram.
Na washauri vijana wenzangu wakiona fursa kama hizi wasikae nyuma, kwa sababu hii issue ilitangazwa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye Facebook.
Kwa hiyo ili baadaye uione kule uchangamkie fursa. Kipita naomba mzunguke vijana hapo kwenye hiyo bana hapo kubwa, wakae hapo wapange vizuri.
Na ukiangalia Tanzania watu wengi wanatumia sana Facebook, lakini huwa wanadharau hivi vitu.
Naomba washike pia hii bana yetu hapa inaonyesha vijana ya talent, sio ya kitoto, au sio?
Mimi niliona Facebook, nikajaza ile form, nikaitwa kwenye interview, nikafanyiwa interview na nikapita, na leo tuko hapa.
Basi kama kawaida, changamkieni fursa pale kwenye ile bana pale.